Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kitu kigani kiko na nguvu kushinda vitu vingine dunia hii? Wengine wanasema ni stima, hata kuna wengine wanasema ni uji moto. Ina nguvu sana, lakini nataka niwaambie upendo ina nguvu kushinda vitu vingine vyote. Somo ambaye tulisomewa Jumapili inapatikana katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 5:2 mpaka 16. Upendo ambaye ni wa kweli ni upendo kati ya mume na mke. Ya pili ni upendo wa mzazi, na sana ni upendo wa Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa na kwa sisi wote. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ni wimbo ulioandikwa na Suleimani mara ya kwanza alipohisi upendo wa kweli, kabla hajachanganyikiwa na kuoa watu zaidi ya 1000. Lakini kabla hajachanganyikiwa aliandika kuhusu upendo wa kweli. Lakini upendo huu pia unadhihirisha upendo kati ya kanisa na Kristo alivyotupenda. Nyinyi mmekuwa wazazi wangu kwa miaka yote, na kama kuna kitu kubwa ambaye nimeona na imedumu miaka yote ni upendo. Haijalishi nilikuwa wapi, wakati niko chini na changamoto, nikiwa mwanafunzi, mlionyesha upendo mkubwa. Leo nataka kusema kama wazazi, nakumbuka kitu cha muhimu ni upendo. Leo nataka kuongea kuhusu alama 5 za upendo. Ya kwanza, hii hadithi inaongea kuhusu mpenzi alipotafuta mpendwa wake. Alimtafuta usiku wakati kulikuwa na umande na mzigo mzito, umande ulimshika. Safari ilikuwa mbali, lakini hakuchoka, alitafuta mpendwa wake. Alipofika kwa mlango akabisha na akasema, mpendwa wangu, amka unifungulie. Mpendwa wake akawa na visababu, akasema, sitakufungulia, nimeshalala, nimeosha miguu yangu, sitaki kujichafua. Na mpenzi akatoka kidogo akaenda. Mpendwa alipogundua upendo wa kweli hauna visababu, akaondoka na akaenda kumtafuta. Licha ya walinzi kumpata na kumpiga, yeye bado akatafuta mpendwa wake mpaka wakati akampata. Na alipompata akagundua upendo ni wa thamani, na akasema mpendwa wake yuko vyema. Leo nataka kusema maneno matatu. Jambo la kwanza, upendo wa kweli hutafuta. Yesu alitupenda kweli, alitutafuta tukiwa kwenye dhambi. Alisema wakati alipotafuta mtu mfupi na mkono mrefu, jina lake Zakayo, akasema nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hata nyinyi kama wazazi mmetutafuta wakati mwingine tukiwa tumepotea ama tukiwa chini, mmetutafuta. Upendo wa kweli hutafuta, na hata mpaka siku zote tutafute na kuombea watoto wetu, hata wakiwa na changamoto mnawatafuta, na mwishowe kunakuwa na matumaini. Upendo ya kweli utafuta. Kitu cha pili, upendo wa kweli huita. Alisimama kwa mlango akibisha, na hata Yesu kwa maisha yetu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, yeyote akinifungulia nitaingia na kukaa pamoja naye, naye atakaa pamoja nami. Upendo wa kweli utafuta na uita, kama vile nyinyi mnatuita kama wazazi siku nyingi na mnatutia moyo kwa neno la Mungu. Hata wakati tukiwa chini, upendo huita. Kitu cha tatu, upendo haijali vikwazo na vizingiti. Haijalishi mtu anatoka wapi ama ni nani. Upendo wa Kristo haina vikwazo, haijui kabila, haijui uwezo wa kifedha, haijui nani. Ni upendo ambaye haina vikwazo. Kitu cha nne, upendo hufuatilia. Yeye alifuata mpendo wake licha ya changamoto. Mmekuwa mkifuatilia watoto pahali wako wakiwa shuleni, na hiyo ni upendo wa kweli. Hata katika jamii mmekuwa mkifuatilia, upendo hufuatilia. Jambo la mwisho, upendo ni ya thamani. It is precious. Mmetoa wakati wenu kama lady na pia kama mwinjilisti. Upendo huo kwa Mungu mpaka kujenga kanisa kule Nabiswa ni upendo ambaye ina dhamana. You gave God your best, na hata sisi you have given us your best. Mungu awabariki. Kila siku tuwe na upendo wa kweli ambaye imeambiwa, na nyinyi mna upendo wa kweli. Mungu awabariki. Naomba Mungu apanue mipaka yenu, awaponye, awatembelee kwa kila jambo, na abariki watoto na wajukuu, na abariki kila mmoja wenu. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki mtumishi wako Lerida pamoja na mama mwinjilisti, bariki na watoto na wajukuu kwa upendo ambao wako naye kwa kazi yako na huduma na kujitolea. Naomba baraka zako ziwe juu yao, na hata upendo ambao wako naye kwa familia zidi kuwabariki maradufu. Na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante.
Nashukuru.
Si mimi nimeshukuru.